Bwana, katika sehemu ya pili kama utakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo huyu bidada yupo kwa mganga wa kienyeji, lakini mganga alikuwa anataka jambo jambo kutia dawa kunako monako mavitu mavitu. Sasa bidada kama kwa namna gani vipi hivi alikuwa anajiwazia kubali kushiriki tendo la mganga ili dawa ikolee ama ni vipi? Sasa hapo ndipo tulipoishia sehemu ya pili. Nikakwambia sehemu ya tatu tutapata kujua nini hasa kilichoweza kuendelea huko kwa mganga. Je, huyu bidada wa kuitwa nani huyu? Anaitwa nani? Mila atakubali kuweza kushiriki tendo na mganga? Mganga anataka kutia mavitu kunako ili dawa ichemke, dawa ifanye kazi, binti apendwe. Hey. Bwana, kama uganga ndo hivi basi na mimi Ankojay mbona ningekuwa mganga very soon, ningekuwa mganga mimi nasema. Yaani ukija tu mganga, eti ukija mganga wa kike, ukija tu pale mteja wa kike, naanza bwana, sasa bwana hii dawa hii ili usikilize simulizi vizuri inabidi niingize huku kunako bwana, dawa ni pake pake huku iende huku. Babu gani vipi bwana? Bwana, bwana, karibu katika hii sehemu ya tatu tujue nini hasa kilichoweza kuendelea. Karibu. Mimi nikamwambia mganga, nikamwambia no. I mean, yani, I can't. Siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya hivyo unavyotaka. Kama dawa zako ndo ziko hivyo, mimi sitaweza. Sasa mganga akaniambia kwamba Mila, mimi wala sina shida na huo uchi wako. Ni dawa na masharti ndo anataka hivyo. Ina maana wewe hutaki kufanikiwa. Hutaki kuwa kama yule mke mwenzio. Mwenzio kajenga jumba na ana magari ya kutembelea. Utajiri wote wa yule mwanaume anaumiliki yeye. Kubali na kusaidie ili ulingane na yule mwanamke. Mganga aliniambia kwamba eti mume wako mwanzo kabla hajarogwa alikuwa na nia kweli ya kukusaidia. Na kama kuna kipindi alianza mpaka kukupenda, mwenzio alivyoona upendo umeanza kusuasua kule, ndo hapo alipoamua kuweza kukuharibia. Amefunga kila kitu na anachokitaka ni Mark akuone kama vile takataka na akuondoe kwenye ile nyumba urudi ulikotoka. Jamani, mganga alidai ya kwamba Sherry ni yule mwanamke anachoma dawa mbaya sana juu yangu. Mimi mpaka nilianza kulia. Kwa nini haya yote yananikuta mimi tu? Mganga akaniambia, Mila, kulia wala hakusaidii kitu. Fanya maamuzi nikusaidie. Nikamwambia nipe kwanza muda nifikirie juu ya hiyo issue kulala na wewe. Kusema ule kweli sikuwa tayari kabisa kufanya hivyo. Jamani, ndo nilale na mganga mimi? Afu kibaya zaidi mimi nina ujauzito hapa nilipo. Hivi mwanangu atanifikiriaje huko tumboni? Ataniona mimi ni mama wa aina gani? Hapana, siwezi kufanya hivyo hata kama nina shida. Wacha nimheshimu mtoto wangu aisee. Nilivaa nguo zangu nikamwambia mganga siwezi kulala na wewe. Hizo dawa zirudishe tu. Hii niliyooga hii inatosha. Na imani itanisaidia. Kwa nilitoka kule bafuni, nilimwacha mganga ameduaa. Mimi nilikwenda mpaka sehemu tuliokuwa tumeegesha gari, nikaenda pale nikamsubiria nani yule wifi yangu Billy. Billy alinifuata pale, akaniuliza, umefanya nini sasa? Mbona umezingua? Yaani mimi nakuleta nikusaidie wewe, wewe unaleta ushamba. Kwani kulala na mganga shingapi? Mbona huwa nalala naye na mambo yangu yananyoka? Watu wanalala na manyoka. Mila, wewe unaogopa kulala na mganga? Nikamwambia sikiliza wifi yangu, siwezi kusema ule kweli. Siwezi, na nina sababu zangu mimi mwenyewe zinazonizuia mimi kufanya kitu. Sasa wifi yangu Billy yeye aliniambia, sababu gani? Kama wifi yako ni Mark, mimi siwezi kumwambia. Nikamwambia hata hiyo sio hofu yangu, kwa sina hata hofu kuhusu Mark akijua. Ipo hofu yangu ambayo mimi naijua mimi mwenyewe. Oh, kwa hiyo hauwezi kuniambia. Nikamwambia sio leo. Ha, ni lini sasa Mila? Mimi na wewe tayari tushakuwa marafiki. Hapo kwanza nilicheka. Nikamwambia bado hatujawa marafiki Billy. Hata wewe tayari nimeshaanza kuwa na mashaka na wewe. Hapo wifi yangu akashtuka akaniambia, lakini mimi siwezi kuwa mbaya kwako Mila. Chochote tutakachokifanya sisi wawili kitabakia kuwa siri yetu. Nikamwambia una uhakika? Hey, uhakika mimi nao 100%, kama uniamini tule viapo. Basi kweli mimi na wifi yangu tulikula pale viapo bwana.
Na tukasema atakaye msaliti mwenzie atakuwa ni kichaa. Kwa hiyo tulianza pale kuapa. Alianza wifi yangu huyu Bili akasema, mimi hapa Bili ninaapa ya kwamba chochote tutakachokifanya mimi pamoja na Mila kitabaki kuwa siri yetu sisi wawili. Kama ikitokea nikaenda kinyume na kiapo hiki basi naomba niwe kichaa. Basi baadaye kumaliza pale nikafuata mimi. Nikasema mimi hapa Mila ninaapa ya kwamba chochote tutakachokifanya mimi pamoja na Bili kitabaki kuwa siri yetu. Kama ikatokea nikaenda kinyume basi naomba mimi niwe kichaa. Baada ya kumaliza kuapa, wifi yangu akaniuliza, "He, umefurahi sasa?" Nikamwambia ndio. Angalau sasa hivi naweza kukuamini. Basi tukakumbatiana pale na kisha tukaendelea pale kuongea mimi na wifi yangu. Wifi yangu aliniambia swala la kulala na mtu kwamba halina ugumu wote ule. Ni kitu tu cha kuamua. Nikamwambia bwana hakuna shida. Wewe mwambie mganga kwa leo mimi anipe dawa za kutumia, then nikishaanza kuona mafanikio nitarudi kufanya hiko anachokitaka. Wifi yangu alikwenda akazungumza na huyo mganga wake, akanipatia pale madawa, alinipa na dawa za kuogea na za kuchanganya kwenye mafuta ninayojipaka, za kuchoma na kumwekea pia maka. Alinifundisha jinsi ya kunuia ili dawa zifanye kazi. Basi tuliondoka pale tukarudi zetu nyumbani. Nilifika tu nikaoga zile dawa, nikachanganya zingine kwenye mafuta nikajipaka, alafu zingine nikachoma. Kiukweli sikunuia Mark anipende. Nilinuia tu atimize kila kitu alichokiahidi kabla tujafunga ndoa. Nilitumia zile dawa siku ya kwanza sikuona mabadiliko, siku ya pili sikuona mabadiliko, siku ya tatu Mark alirudi kitandani. Jamani, si mnakumbuka niliwaambia kwamba alihama kitanda, akawa anatandika chini analala. Siku zingine akawa analala kwenye kochi. Basi bwana, mzee baba akarudi kitandani usiku wa manane, wakati tumelala mimi nikashangaa Mark ananisogelea. Alisogea sehemu mpaka nilipokuwa nimelala. Akalala pembeni yangu, akavuta shuka yangu akajifunika. Na sio hivyo tu, alinikumbatia na mguu wake mmoja akawa ameuingiza katikati ya mapaja yangu. Mama yangu, nikasema huyu Mark anataka kunifanya nini mimi? Yaani mpaka usingizi kwanza uliniisha. Nikatulia tuli, nikajifanya kama vile nimesinzia. Mark akanikumbatia mpaka asubuhi. Kulipokucha ndo akaniachia. Yeye mwenyewe kwanza alibaki anashangaa. Alikuwa akiangalia staili tulikuwa tumelala, ni balaa. Ni balaa na nusu. Akicheki shuka yake iko huko, alikuwa amejifunika ni ya kwangu. Mimi nilibaki kimya tu namsikilizia. Aliamka pale akajinyosha na baada ya hapo akaenda kuoga. Mimi nilibaki nimelala japo sikuwa na usingizi hata kidogo. Mark alimaliza kuoga akavaa pale akaondoka. Nilipoamka nilikuta pale ameniwekea pesa za matumizi pale chumbani. Kiasi alichokuwa amekiacha ni mara mbili ya kile alichokuwa ananiachia kipindi cha mwanzoni. Nilimfuata wifi yangu Bili nikamwambia dawa za mganga zimeanza kufanya kazi. Mimi nikamsimulia kilichokuwa kimetokea, tulishangilia sana. Wifi yangu huyu Bili akaniambia hapa inabidi turudi kwa mtaalamu tukamshukuru atuongezee na dawa zingine. Nikamwambia hapana, bado ni mapema sana. Tutaenda huko kwa mganga lakini tulia kwanza. Hasa mwenzangu yeye alikuwa anatafuta mchumba mwenye pesa huko kwa mganga sijui. Basi bwana, siku hiyo usiku Mark alivyorudi alinikuta sebleni. Kuna movie nilikuwa naifuatiliaga. Siku hiyo alikuja akiwa amebeba vitu. Nilikwenda nikampokea. Kwanza akanijulia hali. Mimi mpaka nikashangaa. Nikamini kweli uchawi upo. Leo mtu kaanza kujirudi. Mark aliniambia vile vitu alivyokuja navyo nivipeleke chumbani kwetu. Mimi kweli nikavipeleka. Na yeye alikuwa yuko nyuma yangu. Tulifika chumbani akaniambia, humo kuna zawadi zako nimekuletea, funguo ziangalie. Kweli mimi nikaanza kuzifungua. Miongoni mwa vitu alivyokuwa ameniletea Mark usiku huo ni fomu ya kujiunga na chuo. Nililia baada ya kuiona ile fomu. Mark kwa mara ya kwanza akaniambia, naomba unisamehe Mila kwa kila kitu nilichokukosea. Nikamwambia hakuna shida, mimi nimekuelewa. Ni kitu gani unachokitaka nikufanyie? Nikamwambia chochote. Yaani chochote kile. Yeah. Jamani, yaani chochote kile ambacho mimi nakitaka nimwambie nyie. Kwanza nilipeni panguse macho, nilihisi kama vile niko ndotoni. Nikamwambia Mark, mimi kiukweli natamani sana nipate kitu cha kuniingizia kipato kama biashara au majira. Nilimwambia Mark, wewe unajua familia yangu kule kijijini maisha wanayoishi na kuna wadogo zangu pale wananitegemea mimi, dada yao. Sisi ni yatima, jukumu la kuwalea wadogo zangu liko mikononi mwangu. Please Mark, naomba unisaidie kwa hilo. Hivi mnaweza kuamini nikiwaambia kwamba nilimpigia mpaka magoti Mark? Nikamwambia please, naomba usiniache. Yaani usiniache njia panda. Natamani uniinue ili nipate pa kuanzia. Mark kwanza alinikumbatia kwa mara ya kwanza, jamaa alinikisi shavuni.
Mark akaniambia, nilikuahidi nitakusaidia. And I'm going to help you, Mila. Vipi lakini umeshakula? Hapo aliniuliza huku akinipangusa machozi usoni mwangu. Nikamwambia bado, nilikuwa nakusubiria wewe my king. Jamani alitabasamu akaniambia okay, twende basi tukale. Kweli tulienda tukala na familia yote. Baada ya hapo tukapiga story mpaka majira ya saa 6 hivi za usiku. Mark alikuwa kama malaika siku hiyo jamani. Alikuwa anamuongelesha kila mtu kwa upole na heshima. Alipoona nimeanza kusinzia alinibeba. Watu wakabaki pale wanakonyezana tu. Huba la Kihindi limerudi upya. Mark alinibeba mpaka chumbani kwetu, akanilaza pale kitandani. Alileta shuka moja tu tukajifunika wote wawili. Hatukufanya yale mambo matamu, lakini niliona dalili zote za kuelekea huko. Siku hiyo bwana, wakati tumelala, Mark alianza kunishikashika tumboni. Aliniambia tumbo lako lina joto, naomba niweke mkono wangu hapo, napenda sana joto lako. Mimi nikakaa kimya, nikawa nawaza. Siku akilijua hili joto linatokana na nini, huyu ataniua. Nahisi siku hiyo Mark akijua kwamba mimi na mimba, hiyo ndio siku ambayo nitakayorudishwa kijijini kwetu mchana kweupe. And that time mimba ilikuwa imebakiza miezi kama michache tu ifike miezi 4. Kitu cha kushangaza ni kwamba tumbo langu halikuwa kubwa. Tumbo la miezi 3 lakini bado lilikuwa dogo. Kwa kadiri miezi ilivyokuwa inazidi kusogea, tumbo nalo lilikuwa linazidi kuwa gumu, ila haliongezeki ukubwa. Kuna muda nilikuwa nawaza huenda ikawa mimi sina ujauzito. Siku yule daktari alikosea kunipima au majibu alionipa hayakuwa ya kwangu. Mimba gani sio tuna? Naonaga watu wengine wakiwa na mimba matumbo yanakuwa ni makubwa, mimi mbona haliongezeki? Lakini huu lazima uwe ni ujauzito, maana hata period nilikuwa siingii. Nikasema ee Mungu wangu, mimi sijui hata itakuwaje. Kiukweli niliwaza mambo mengi sana usiku huo. Kuna muda nilihisi huenda ikawa ni uvimbe na si ujauzito. Kwa nilipanga kurudia vipimo upya ili nijiridhishe. Kwa tulilala mpaka asubuhi, Mark akaniambia nijiandae, tunaondoka wote. Kwa tulijiandaa tukamaliza, na kabla tujatoka Mark aliweza kufungua drawer yake akatoa pale simu yangu akanirudishia. Akaniambia hii hapa simu yako Mila. Naomba uwe makini, sitaki uniudhe tena. Kweli nilipokea ile simu nikamshukuru. Simu ilikuwa imezimwa, niliogopa hata kuiwasha. Niliweka simu yangu kwenye mkoba bila hata kuiwasha. Tulitoka mpaka kwenye gari. Mark akaniambia tunaenda chuoni kurudisha ile fomu. Aliwasha gari tukaondoka. Tulienda mpaka chuoni. Fomu ilipokelewa pale, nikaambiwa nisubirie usajili. Kwa tuliondoka pale chuoni tukiwa tuko njiani, Mark aliniuliza ninajisikia kula nini? Nikamwambia najisikia kula chapati za kusukuma na supu ya nyama ya ng'ombe. Kweli bana, alinipeleka sehemu kunauzwa msosi mtamu, tuliagiza pale chakula tukaanza kula. Sasa bwana, unajua katika sehemu hizi za migahawa huwa kuna harufu ya vyakula mbalimbali mchanganyiko. Wakati niko busy na kula chapati zangu na supu, kuna jamaa aliingia pale ndani. Akaagiza chakula fulani hivi, kile chakula kilivyokatiza tu pale mbele yangu, mambo yalibadilika, huwezi amini. Nilianza kujisikia vibaya, ile harufu ikawa inanitesa sana. Mark aligundua kuna kitu hakiko sawa. Kwa akanipatia tishu na kisha akaniuliza, are you okay? Mimi nilitikisa tu kichwa kama ishara kumwambia hapana, siko sawa. Nikainama kwenye meza nikawa najaribu pale kupambana na ile hali. Tumbo lilianza kuvurugika kwa kasi, kichefuchefu kama chota, sikwambie mtu. Nilinuka pale nikiwa nimejiziba hivi mdomo ili nisije nikawacheulia. Nilipotoka nje nikaanza pale kuangazangaza kutafuta choo kilipo. Mark alikuwa yuko nyuma yangu. Anashangaa tu, haelewi mbona ghafla nini kimenitokea. Kwa akanielekeza chooni. Kabla hata sijafika chooni nilianza pale kuachia vitu. Nilicheua mpaka nikachuchumaa chini. Mwili kwanza uliishiwa nguvu, nikawa nasikia kizunguzungu. Mark hata kunisogelea. Kumbuka niliwaambiaga huyu baba ni ana kinyaa hatari. Walikuja pale wakanishika wanawake wawili waliokuwa wamekuja pale mgahawani, waliomba pale maji wakanisafisha, wakasafisha na pale nilipokuwa nimepachafua. Mark alikuja akanichukua. Tuliwashukuru sana wale walionipa msaada, tukaondoka mpaka kwenye gari. Tumefika kwenye gari, Mark ananiuliza, Mila, hebu niambie ukweli, una matatizo gani? Hii sio mara ya kwanza wewe kuweza kucheua. Sema una shida gani ili uweze kutibiwa. Tunakoelekea utakuja kuniaibisha. Utakuja kuwacheulia watu. Hebu sema una matatizo gani? Hebu niambie. Nyie, hivi mnajua nilikuwa natetemeka mwili mzima kwa uoga. Niliona kabisa siku yangu ya kukumbuka sasa ndio imewadia. Mark akaniambia leo lazima twende hospitali. Lazima nijue tatizo lako ni lipi. Kweli alipiga simu kwa dokta.
Dokta wake akamuuliza kama yuko ofisini, daktari akamwambia ndio. Mark alimwambia yule daktari na mgonjwa hapa namleta hapo kwako sasa hivi. Daktari akamwambia sawa, nasubiria. Mark alikata ile simu ya dokta, akapiga ofisini akawaambia kwamba amepata dharura, hivyo atachelewa kwenda ofisini. Na baada ya hapo Mark alinipatia maji ninywe, maana nilikuwa naweweseka sio kawaida. Nilikunywa maji nikamaliza, akawasha gari tukaondoka kuelekea hospitalini. Tulifika hospitalini tukakaa reception kusubiria daktari wa Mark. Maana tuliambiwa kwamba kuna mtu anamfanyia operation. Kwa tukasubiri karibia dakika 45 nzima hivi. Tukaambiwa daktari ameshatoka, hivyo tunaweza kwenda kumuona. Nyie, yani pale mwili ndio ulikuwepo pale, lakini roho ilikuwa imeshatengana na mwili muda mrefu. Tuliingia katika chumba cha daktari, tukakaa, tukasalimiana na daktari. Daktari akauliza huyu ni nani Mr. Mark? Mbona ni kama vile mnaendana hivi? Mark akamwambia daktari, huyu ni mke wangu anaitwa Mila. Daktari pale akatabasamu, akamuuliza umeamua kuoa kimya kimya bwana Mark? Hata sisi marafiki zako tumekosa kwenye sherehe. Mark akacheka pale akamwambia, ah bwana, sherehe bwana inakuja daktari, kadi yako lazima ikufikie bwana, usijali. Basi hayo ilikuwa ni maongezi ya hao watu wawili. Baada hapo daktari akaniuliza mimi kwamba nasumbuliwa na nini? Shemeji yangu unasumbuliwa na nini? Au tayari mambo yameshaitika? Na hata hivyo mbona huyu anaonekana ni mjamzito? He? Daktari aliposema hivyo, mimi moyo ilifanya pa. Mark akageuka akaniangalia. Yaani kama vile kawa anashangaa kwamba mimba. Na hata hivyo alivunga pale mbele ya daktari. Lakini mimi namjua Mark. Kwanza ni jamaa mwenye hasira. Yaani akibadilika, hata dakika mbili nyingi, lazima ugundue tayari ameshabadilika. Kwanza akiwa na hasira au kitu kikimkwaza, anaanzaga kuwa mwekundu usoni na mikononi inatokea kama vile mishipa fulani hivi. Sasa fikiria ile mishipa ya mkono, alafu mtu akikunja ngumi akakupiga nayo, hey, alo, umeisha. Sasa nilikuwa namwangalia Mark, jicho ambalo ananitazama bablai, hey, haja ndogo ilibaki kidogo tu nitoke. Mark akamwambia yule daktari anataka mimi nipimwe kila kitu, magonjwa yote ya kuambukizwa na yasiyoambukizwa pamoja na hiyo mimba. Yaani mshikaji alikuwa cheki tena, aliweka sura ya mbuzi, sura ya kazi. Kichwani nilikuwa najisemea tu mimi nimekwisha. Daktari akaniandikia pale vipimo vya kupima, nikatoka kwenda maabara. Nilichukuliwa sample za vipimo vyote vilivyokuwa vimeorodheshwa pale, na kisha nikapatiwa pale vikopo viwili. Nikalete haja ndogo na kubwa. Basi nilienda huko chooni nikakaa kidogo, kisha nikarudi maabara. Nilimwambia yule mtu wa maabara, mimi nimekosa mkojo na choo kikubwa nimekikosa. Yule daktari wa maabara alituma ripoti kwa dokta mkuu ya kwamba mgonjwa wako kakosa hivi vitu fulani. Dokta akawasilisha kwa Mark. Mark alikuja akanishika mkono mpaka nje. Hakuongea mengi wala hakupayuka kwa miasira yake kama nilivyokuwa nimemzoea. Tulifika nje kwenye gari akaniambia, Mila, naomba uhakikishe sample zote za vipimo ulivyoandikiwa zinapatikana. Nadhani umenielewa. Mark aliongea kwa sauti yenye maumivu sana. Ni vile alijishikilia tu, ila machozi yalikuwa yako jirani hivi kumdondoka. Nikamwambia sawa Mark, nimekuelewa. Jamaa aliniangalia sana, sura yake ilionyesha kabisa na maswali mengi sana juu ya kuniuliza. Ni vile tu hatukuwa sehemu sahihi. Nilikwenda nikaleta ile haja ndogo na kubwa, na baada ya hapo tukawa tunasubiria majibu. Kuna vipimo vilikuwa ni vikubwa, vilichukua muda kidogo. Daktari alitoka akatuambia kwamba kama tukitaka tunaweza tukaenda kula kwanza, then tutarudi kwa ajili ya kuchukua majibu. Hamwezi amini, Mark hakutaka kuchukua majibu nusu. Alisema vipimo vyote vikiwa tayari ndio tutachukua majibu kwa pamoja. Kwa hiyo akamwambia daktari, okay sawa, wacha si tuende tukatafute chakula. Hapo alinishikilia mkono tukatoka mpaka nje kwenye gari. Akaniuliza, unajisikia kula nini? Hivi unajua ile mtu anaongea kwa kuangalia. Ile issue ya daktari alivyogusia kwamba huenda mimi nikawa ni mjamzito, inaonekana ilimtesa sana Mark. Yaani aliumia deep down yani. Nilijisikia vibaya sana the way alivyokosa amani. Nikamwambia Mark, mimi sitaki kula chochote. Hapo Mark akanigeukia akaniambia, unajisikia kula nini? Nikamwambia ice cream. Aliondoa gari mpaka nje ya supermarket moja hivi, akaniambia nibaki kwenye gari, anaenda kuniletea ice cream. Aliteremka kwenye gari, maskini mkaka wa watu. Alikuwa na mawazo sana. Alikuwa anatembea haangalii mbele mpaka anaparamia watu. Alikwenda akanunulia ice cream akaniletea. Alipofika akanifungulia ice cream akanipatia nile. Aliniacha kwenye gari yake na kisha akatoka nje. Mimi nilichungulia kwenye side mirror nikamwona hakuwa yuko mbali. Alikuwa tu hapo tu kwenye gari, kasimama na anawaza vibaya mno. Nilikosa amani, nilianza kulia. Ni kweli Ninafaa kuhukumiwa, lakini hii mimba sijui kujaje kuja tumboni mwangu. Yaani mimi mwenyewe sijui. Hata mtoto mwenyewe akiniuliza mama mimi nimekujaje, babangu ni nani, yani siwezi hata kumjibu. Nililia sana. Nililia mno. Nilikumbuka mpaka mambo mengine ambayo yalishapita. Nikaendelea tu kulia kule ndani ya gari. Mark aliporudi kwenye gari alinikuta mimi niko nalia. Yaani nimeshalia mpaka macho yamevimba. Hata ile ice cream alikuwa ameniletea mimi sikuila. Aliniangalia afa akarudi tena nje. Nilipomchungulia pale kwenye side mirror, nilimwona akiwa anajifuta machozi. Mark alikuwa analia. Alirudi kwenye gari macho yakiwa ni mekundu. Alijilaza pale kwenye usukani wa gari kwa muda na kisha akaniuliza, kwa nini hujala? Mimi nilikaa kimya, sikumjibu kitu. Mark akaniuliza, umeshatosheka kulia? Hapo nilimwangalia tu bila kumjibu kitu chochote. Alifikiria kwa muda na kisha akaniambia, fanya utakavyoweza, uzuie hayo machozi yako. Sitaki daktari ajue chochote kinachoendelea. Nikamwambia sawa. Basi aliondoa pale gari tukarudi mpaka hospitalini. Tulikaa kwenye gari mpaka daktari alipotutaarifu kwamba majibu yetu yako tayari. Kwa tulienda kuchukua majibu. Daktari alianza pale kutusomea majibu ya kipimo kimoja baada ya kingine. Sikuwa na magonjwa yoyote yale, ila nilikutwa na ujauzito. Tena ujauzito unaoelekea kwenye hatua za mwanzo kabisa za ukomavu. Yaani kwa njia rahisi, daktari alituambia kwamba huyo kiumbe aliyoko tumboni ataanza kuruka sarakasi siku chache zijazo. Mark aliumia, ila alijikaza kiume. Hatukuwa na la ziada tena pale kwa daktari, tuliaga na kisha tukaondoka. Tulikwenda sehemu ya malipo, Mark akalipia gharama zote za vipimo. Kwa jinsi alivyokuwa amechanganyikiwa, alitoa pesa zaidi alafu akasahau hata kusubiria change. Akili ilikuwa imesizi, haifanyi kazi. Kwa tulitoka pale mpaka kwenye gari. Nikashangaa mbona kila mtu anatuangalia. Kuja kutahamaki, kumbe ile dada wa kwenye malipo alikuwa anatukimbilia nyuma tupatie change, sisi tukawa hatusikii. Yaani akili ndo kama vile imeshazibuka. Yule dada akasema, mmeacha change yenu jamani. Kwani mna matatizo gani tunawaita hivyo hata mgeuke? Mimi ikabidi nipokele change, tukaondoka kuelekea nyumbani. Njia nzima Mark alikuwa kimya, hasemi chochote. Tulifika nyumbani akanishika mkono mbio mbio mpaka chumbani kwetu. Akaubamiza ule mlango kwa hasira mpaka ukaachia. Mimi nilipiga magoti haraka chini, nikamwambia Mark, naomba usiniue. Yaani nitakueleza AZ baba, naomba usiniue. Nitakueleza kila kitu. Hapo kwanza alinishika akaniinua kutoka pale chini kama vile kifurushi tu. Akanitupa kwenye kochi. Alinishika shingo akanibana kwa hasira mpaka nikapoteza fahamu, huwezi amini. Sikujua nini kilichoendelea, ila nilikuja kuzinduka nikiwa niko hospitalini, nimewekewa oxygen gesi ya kupumulia pamoja na drip la maji. Pembeni yangu hakuwepo mtu, nilikuwa niko peke yangu. Nilikumbuka ile siku mamangu amefariki, nilikuwa nimezima hivi hivi. Nikapelekwa hospitalini na nilipokuja kurudiwa na fahamu, nilijikuta niko peke yangu. Yaani kama hivi, yaani kama tukio vilikuwa limejirudia. Na hiyo siku ndo ambayo mimi nilifanywa unyama, naikumbuka sana. Na nahisi ndo siku ambayo nimepata huu ujauzito. Siku ya kifo cha mamangu. Maana nilizima afu nikuja kuzinduka niko hospitalini. Hasa niliogopa baada ya kujikuta mimi mwenyewe kule wodini. Nilijishika sehemu zangu za siri maana nilihisi huenda nitakuwa nimetendewa tena yale yale. Baada ya kujishika niligundua kwamba mimi niko sawa, sikufanya kitu chochote. Nilibaki nimelala pale kitandani, sikuwa nalia, ila tu nilikuwa nabubujuka na machozi mengi mno. Ilipita kama dakika 15 hivi, kaja daktari mmoja hivi wa kike akaniambia, Mila, mambo, umeamka mama? Pole sana. Pale akanitolea lile lidude lile la kupumulia, akanitoa. Akaniuliza, unajisikiaje kipenzi, pole? Nikamwambia najisikia vizuri. Kwa nini sasa unalia mamangu, au tumbo linakuuma? Vipi, unajisikia maumivu yoyote ya tumbo? Nikamwambia hapana dokta, hata sisikii, yani sisikii chochote. Kichwa je, unasikia maumivu yoyote ya kichwa? Nikamwambia hapana, sisikii hata. Yule dada ndo akaniambia, Mila, uliletwa hapa na mume wako, alisema kwamba ulidondoka ukapoteza fahamu. Na ndio maana nimekuuliza hayo maswali ili tukupatie matibabu sahihi. Kwa hiyo utaendelea kupumzika hapa kwa ajili ya uchunguzi mwingine wa kidaktari, na kama ukijisikia tofauti basi usisite kuweza kutuambia. Daktari aliniambia ya kwamba mtoto wako tumboni hajadhurika na chochote, yuko salama kabisa. Nikamwambia sawa daktari, asante kwa kunisaidia. Natamani siku ile ningehudumiwa na mtu kama huyu aisee. Mpaka daktari nilimwambia, nikamwambia natamani ile siku mimi ningehudumiwa na mtu kama wewe. Daktari kwanza, siku gani Mila? Hapo nilishindwa kumueleza, nilibaki nalia tu. Daktari akaniambia yeye ni dokta bingwa wa wanawake.
Anatibu na saikolojia, na pia aliniomba kama kuna kitu kinachonisibu nimweleze, ataweza kunisaidia. Mimi nikamwambia sawa, asante. Sasa Mark alifika pale hospitalini kwa ajili ya kuja kuweza kuniona. Alisalimiana na daktari na kisha akamuulizia hali yangu. Daktari akamwambia kwamba Mila hayuko sawa, bado anahitaji kubakia hapo hospitalini mpaka pale nitakapoweza kumruhusu. Mark akasema sawa, naomba nizungumze naye dokta. Daktari akasema sawa, zungumza naye, lakini hatakiwi apatiwe stress kutokana na hali yake. Basi yule daktari wa kike alitupisha pale tuongee mimi na Mark. Yaani kila nikimwona Mark nilikuwa naogopa. Mark alinishika mkono akaniambia, naomba unisamehe Mila. Sikukufanyia vile kwa kukusudia, nilizidiwa na hasira. Mila, kwa nini umenisaliti? Hata kama ndio ulikuwa unafanya vile tuliokubaliana ndo ubebe na mimba. Kwa nini umenifanyia hivi? Umeniumiza sana Mila, naumia. Yaani Mark alifuta machozi, aliinuka akasogea dirishani. Akaenda kulilia pale dirishani. Alilia, akalia na akalia tena, na baadaye alinifuata pale kitandani akaniambia, Mila, hiyo mimba yako sitaki kujua ni ya nani, ila nataka tu uweze kuitoa. Sitaki unieleze mimba ilitoka wapi, kwa nani, kivipi, sitaki. Ninachokitaka ufanye ni kuitoa tu hiyo mimba. Nikamwambia Mark, sidhani kama nitaweza kufanya hivyo unachokitaka. Nye, Mark alinishika. Yaani tatizo la huyu mkaka ni hasira. Hawezagi kujicontrol. Nikamwambia Mark, naomba uniachie. Unataka kunifanyia kile ulichonifanyia. Kwa nini ni mtu gani? Mbona unapenda sana kuwaumiza wenzio? Hapo Mark akaniachia, alisimama na kisa akajifuta machozi. Alafu akaniambia, Mila, najua mimi na wewe kuna mambo tulikubaliana kabla tujafunga ndoa. Na najua mimi ndo nilipanga kila kitu, lakini Mila, mimi na wewe hatukukubaliana kuhusu mimba. Umenisaliti na umenikosea sana. Mila, mimi tayari nilishaanza kukupenda na nilikuwa nataka tuvunje yale makubaliano yetu tuliyokuwa tumewekeana hapo mwanzo. Mimi ninataka wewe uwe mke wangu wa ukweli ukweli. Tayari nimeshagombana na Sherin na niko katika harakati za kuweza kuachana naye. Kwa nini sasa ulienda kunisaliti? Ina maana kwamba ulishindwa kunivumilia hata kidogo tu. Kwa nini hukunivumilia Mila? Hebu nijibu why? Why? Kwa nini? Hapo Mark alikuwa kwenye maumivu makali. Maumivu makali yasiyoelezeka. Kiukweli nilimuonea huruma, lakini hapo kwenye kutoa mimba sikuwa tayari kusema ule ukweli. Kutoa mimba kuna athari nyingi sana. Kwanza, ninakitoa kiumbe kisichokuwa na hatia, alafu pili, hata mimi pia naweza nikafa. Nani atawaangalia wadogo zangu? Niliwaza sana. Mark aliondoka pale hospitalini bila hata kuniaga. Muda huo ilikuwa ni usiku. Nilibaki nimejilaza pale na waza bila hata kikomo. Nilifikiria huenda zile dawa za mtaalam ndo zimeweza kumgombanisha Mark na Sherin. Sasa siku dawa zikiisha itakuwaje? Si ataniacha? Naweza nikakubali kutoa mimba ili nimfurahishe Mark, lakini swali ni atabakia na mimi milele? Sina uhakika juu ya hilo, siamini kama atanipenda kweli. Yeye wala hata kunioa kwa kunipenda, alinioa kwa kushinikizwa na familia yake. Angekuwa kweli ameshaanza kunipenda kama anavyosema, basi angenisamehe kwamba tuanze upya bila kunitaka mimi nitoe mimba. Siwezi kumtoa mimi mtoto kisa mwanaume, kuna siku anaweza kuja kunigeuka huyu mwanaume. Sasa wakati nayawaza hayo, kule wodini nilipata ugeni. Alikuja wifi yangu Bili pamoja na dada wa kazi, walikuwa wameniletea chakula. Nilikula maana nilikuwa na njaa sana. Na baada ya kushiba wifi yangu Bili aliniuliza, nini tena kimetokea Shosti? Maana nikikuangalia ni kama vile ulikuwa unalia. Maana naye nikimwangalia naona kabisa yuko sawa. Nini kimewakuta wapenda nao nyie? Nikasema kuna mambo tu yametokea, ila usiwe na hofu, nitakuja kukusimulia. Wifi yangu Bili aliniambia, yani unapenda sana kusubirisha vitu, mimi unanikwaza wewe. Hebu nipe ubuyu bwana ukiwa bado wa moto moto. Mimi sipendi vitu vya kusubiria bwana. Na kama kuna tatizo lolote, tumwambie mganga amalize utata. Yaani wifi yangu huyu Bili, sijui unajua mpaka ilibidi nimuulize, hivi ushawahi kumjua Mungu kwenye maisha yako kweli? Kila kitu unawaza waganga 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 waganga, full stop. Hivyo ukoje? Wifi yangu Bili kwanza alicheka akaniambia, Asingekuwa huyo mganga, ungepelekwa chuoni wewe? Mbona huyo Mungu wako hakukusaidia ulipokuwa unateseka? Hapo nilikaa kimya, sikutaka kujibizana naye. Niliwaomba waondoke maana mimi nishashiba. Kwa walitoka pale wakaniacha. Alikuja yule daktari mwanamama akaniuliza hali yangu, nikamwambia najisikia vizuri sana, yani najisikia vizuri kabisa. Akaniambia basi itabidi nikuruhusu, lakini nitakupatia namba yangu muda wote ukijisikia kuongea na mimi nipigie simu. Nikamwambia sawa. Kwa aliniandikia pale namba yake kwenye karatasi, maana simu sikuwa nayo pale. Maka alikuja akalipia gharama zote tukaondoka. Tulirudi nyumbani usiku majira ya saa 5, tukaelekea chumbani kwetu tunakolala. Niliingia kule chumbani lakini moyoni nilikuwa nina hofu. Maka aligundua kwamba ninamuogopa, kwa alinisogelea akaniambia siwezi kufanya vile tena. Naomba uwe na amani. Amini ya kwamba nakupenda na siwezi kukudhuru. Nikamwambia okay sawa. Hapo alinishika mkono mpaka kitandani nikakaa pale. Maki aliniletea maji akaniambia kwamba kunywa haya maji alafu upumzike. Nikamwambia mimi sina kiu. Unajua niliogopa kunywa maji maana Maki tayari kashaonesha nia kutaka kunitoa ujauzito wangu. Anaweza kama ameniwekea dawa sehemu yoyote ile. Mimi yale maji niliyakataa. Aliweka mezani, zeni alikuja akaniuliza kama tunaweza kuongea, nikamwambia sawa. Maki akaniambia Mila, unajua wewe bado ni mdogo sana. Unahitaji kuweza kuzipambania ndoto zako. Ukishajiweka sawa kiuchumi utazaa tu. Kwa sasa hivi hutakiwi kuwa na mtoto Mila, utaharibu ndoto zako. Naomba utoe hii mimba ili uweze kuendelea na masomo kwanza. Nikamwambia Mark, mtoto hazuii chochote kile chuoni, ninaweza kusoma huku nalea vizuri tu. Mimi siwezi kutoa mimba jamani, naogopa. Ghafla hapo nikamwona Mark kama ana mind, kama anachukia. Akaniambia kama huwezi kutoa hii mimba, itabidi tuachane Mila. Mimi siwezi kuendelea kuishi na wewe ukiwa una mimba ya mtu mwingine. Nikamwambia Mark, hii mimba mimi sikuipata vile ambavyo wewe unafikiria. Kivyovyote vile Mila, ulinisaliti tu. Usinielezee vile ulivyonisaliti na mwanaume mwingine mpaka ukapata mimba yake. Hivi unataka nikusikilize ukinieleza upumbavu wako ama? Nakupa machaguo mawili, usiku huu na kesho nikiamka uwe tayari umeshapata majibu. Jambo la kwanza, utoe mimba tuendelee kuwa pamoja. Lakini jambo la pili, ubaki na mimba yako nikurudishe kijijini kwenu kule nilikokutoa. Sasa chagua moja kati ya hayo. Baada ya Maki kusema hivyo, aliniomba nilale, ila kesho nikiamka ndo anataka jibu moja tu. Msikilizaji, hebu nishauri, nichague jibu gani? Nimpe jibu gani huyu Mark? Nishauri msikilizaji, ungekuwa ungefanya nini? Eti ungefanya nini? Nililala lakini sikusinzia. Hata Mark na yeye pia alikuwa anajigeuza geuza tu mpaka kuna kucha. Asubuhi na mapema Mark aliniamsha akaniambia kwamba nimpe majibu. Nikamwambia samahani Mark, natamani kuendelea kuishi na yeye lakini naogopa kutoa mimba. Kwa hiyo nampenda huyu jamaa mwenye mimba kuliko mimi Mila, si ndio? Nikamwambia sio hivyo Mark, naomba unipe muda nikusimulie jinsi ilivyokuwa. Oh, sitaki unisimulie chochote kile. Amka ujiandae nikurudishe kwenu kijijini. Ilibidi niamke nikaanza pale kukusanya nguo zangu nikaweka pale kwenye begi. Mark alinisaidia pale kukusanya kila kitu na baada ya hapo alikwenda kuoga akamaliza na kisha akaniambia na mimi niende nikaoge. Nilijiandaa nikamaliza pale, mabegi yangu yakatolewa nje. Kila mtu kwanza alishangaa, mbona mabegi tena kulikoni? Wala hata sikuambia kitu zaidi tu ya kuaga. Kiukweli majonzi yalitawala. Niliwazoea wanafamilia na wao pia walinizoea na walinipenda. Na ilikuwa ni ghafla tu kwao kuambiwa eti kwamba mimi sio miongoni mwao tena. Walinikumbatia huku wakiwa wananiuliza kwamba nini kinaendelea. Hebu basi omba msamaha ubaki jamani. Mimi nilishatukulia msikilizaji. Mark alikuwa kwenye gari, alikuwa ananisubiria nimalize kuaga tuondoke. Niliaga kila mtu na baada ya hapo nilikwenda kupanda kwenye gari kwa ajili ya kuweza kuondoka. Yaani nilikuwa nahisi kama vile ni masihara, lakini safari ndio ilizidi kuiva. Mark alikuwa yuko very serious. Njiani kila mmoja alikuwa yuko kimya. Na mida ya saa 2 usiku tuliingia kijijini kwetu. Tulikwenda mpaka nyumbani kwetu. Mark aliegesha gari akashuka na kisha kaanza kunishushia pale mabegi yangu. Ndugu zangu walisikia mngurumo wa gari wakatoka, na walipomwona tu shemeji yao walifurahi, wakajua kwamba tumerudi kusalimia. Mark alishusha kila kitu changu, akamaliza pale na akaniambia nishuke kwenye gari. Da nyie, hivi ni kweli ataniacha huku kijijini Mark? Mark wangu jamani. Da, nilishuka kwenye gari nikiwa nalia.
Nilikuwa namtizama Mark kwa macho kutilia huruma maskini ya Mungu. Nilikuwa nahitaji sana huruma zake. Alikuwa na hasira nyingi sana. Hasira zake zilijionyesha hadi machoni. Mark alisimama akawa ananiangalia tu. Hatuwezi kuongea chochote pale kwa sababu kulikuwa kuna watoto, kwa hiyo tulibaki tu tunaangaliana. Priya alinikimbilia wakiwa na Scott, walinikumbatia huku wakiwa wananiita dada, dada. Kiukweli niliwamisi sana ndugu zangu. Walitukaribisha pale ndani. Mark aliwaambia kwamba mimi sikai, nimemleta tu dada yenu, mimi naondoka. Basi akapanda kwenye gari huyo akaondoka. Niliumia. Nililia nikiwa naangalia gari lake jinsi linavyoishilia, yani linavyoondoka. Basi tuliingiza pale vitu ndani na ikupita muda mama mkubwa naye alirudi kutoka kazini. Alishangaa kunikuta mimi niko pale. Mama mkubwa alilia kwa furaha huku akiwa ananikumbatia. Akaniambia, mwanangu umependeza sana, umenenepa, umenawiri sana mama. Kwa nini hujatuambia kama unakuja? Kwanza asante kwa mizigo uliotutumia binti yangu. Simu ukanitumia ila hujawahi hata kunipigia, kwa nini sasa? Kila siku tulikuwa tunapiga tunaambiwa hupatikani, mpaka tukahisi kwamba namba uliotuandikia huenda labda ulikosea. Nikamwambia mama, siku hiyo mimi ndo nimetoka kutuma mizigo, simu yangu ilianguka kwa bahati mbaya iliharibika na ndio maana sikuwa napatikana. Niliwadanganya tu, sikutaka wajue ukweli wote. Basi nilikaribishwa pale, nikachinjiwa kuku, nikijikaza ili wasijue magumu ambayo mimi niko nayo. Sikutaka kutia huzuni maana ningewavunja moyo wadogo zangu. Mimi ndo wananiona kama vile mwamvuli wao wa kuwakinga nyakati za jua na hata mvua. Kwa hiyo nilikula, nikamaliza na kisha nikaenda chumbani kwa ajili ya kupumzika. Nikafungua begi langu moja, nikatoa simu yangu nikaiwasha. Baada ya kuiwasha ile simu zilianza kumiminika message kama mvua. Kwanza nilikuta missed call nyingi sana kutoka kwa mama mkwe wangu. Nilikuta message nyingi pia kutoka kwa Mark. Nyingi zilikuwa ni za vitisho na masimango. Oh, unaniletea kiburi mimi. Ngoja maisha ya kupiga huko kijijini, upate akili. Baba baba baba, kimekwenda kimerudi. Baba baba. Wewe. Na sitaki kunipigia simu wala kunitumia message za kuniomba msaada. Kaa huko huko teseke mpaka ukome na visimu vyako vile vya kwa ndugu zangu sitaki kuviona. Siku maisha kikunyosha vizuri na kuhakikishia utanikumbuka na utajutia kunipoteza Mila. Nakwambia kwa hiki ulichokifanya mimi nitakunyosha. Huwezi kunifanya ushenzi kama huu, malaya mkubwa wewe, unadhalisha mimi, we maskini tu niliyekuzaa huko kijijini kwenu, umekondeana kama fito, leo unaniaibisha mimi. Subiri nitakuonesha mimi ndo nani, mimi ndo Maki. Jamani, message za Maki zilijaa hasira, vitisho, masimango, wala sikumjibu chochote. Nilikaa tu kimya. Mama Maki alinipigia simu akaniuliza, Mila, nini? Nini ulikosa mwanangu mpaka ukaamua kuweza kumfanyia hivyo? Mbona nilikuamini sana, nikakupenda na nikakuona kama mwanamke unastahili kuwa na kijana wangu? Tulikutoa kijijini kwenu kwa heshima. Kumbe wewe ni malaya tu kama malaya wengine wa mjini, si ndio? Mamake na Mark aliyatoa yote aliyokuwa nayo mpaka yakamwishia. Nilichomwambia ni neno moja tu, asante mama, nisamehe pale nilipowahi kukukwaza, ipo siku utaujua ukweli. Nilipokea matusi na ubaya wote. Yote mimi nilipokea na sikujibu kitu chochote kile. Nililia mpaka nilipoweza kutosheka. Umaskini ni mbaya sana jamani. Nilisimangwa mno hiyo siku mno. Baada ya kuumia na kulia vya kutosha, nilishika tena simu yangu. Katika kutizama tizama message za watu wengine, nikakutana na message nyingi sana kutoka kwa Ramsey. Naam, ni Ramsey yule niliyelala naye kipindi kile cha honeymoon. Yule jamaa aliyekuwa amenunulia mazawadi ya bei. Tangu kipindi kile ugomvi wangu mimi na Mark mpaka simu ikapelekea kuvunjika. Sikuwahi kuwasiliana na Ramsey tena. Ukimya wangu ulimtia hofu Ramsey. Ulimtia mashaka sana. Nilianza kuzisoma meseji zake alizokuwa akiniandikia kwa kipindi chote ambacho sikuwa hewani. Alikuwa ananiuliza uko wapi Mila? Sikupati kwenye simu. Ulikutana na nini jamani? Au kuna kitu nilikukosea Mila? Kwa nini umepotea tu ghafla bila hata kuniaga? Meseji zake zilikuwa ni nyingi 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 sana. Baada ya kuona zile meseji za Ramsey, nilifuta yale machozi kwanza yaliyobaki usoni mwangu. Alafu nikajiambia acha kulia Mila. Pambania hii nafasi moja ulioweza kuibakiza kwenye maisha yako. Utalia utalia mpaka lini? Utatilia huruma mpaka lini? Utakuwa mkweli mpaka lini? Panapobidi kudanganya, danganya kwa ajili ya maisha yako. Kusema ule ukweli, awamu hii niliamua sasa kuwa Mila wa kiutofauti.
Nilikumbuka maneno ya wifi yangu Billy, alishawahi kuniambia tatizo langu mimi ni mjinga mjinga na ndio maana fursa zinanipita. Nilijaribu kuwa mkweli kwa Mark kuhusu ujauzito nilionao, lakini alinikataa. Ningeweza hata kumsingizia kwamba alininaniliu siku moja akiwa amelewa. Ila sasa kiherehere changu cha kuwa mkweli ndio kimeniponza. Nilikumbuka shuka tayari kukiwa kumeshakucha. Laiti kama ningetumia akili wala hata nisingetoka mikono mitupu kwa Mark. Kutenda kosa si kosa, ila kurudia tena ndio kosa. Kosa ndio nilifanya kwa Mark kuto kumsingizia mimba, sitaki kulirudia tena kwa Ramsey. Niliamua kuwa gaidi. Kama ukweli wangu umenikosesha maisha kwa Mark, basi kwa Ramsey kamwe siwezi kuwa mkweli. Itabidi tu nimdanganye Ramsey kwamba hii mimba nilionayo ni ya kwake. Ni wadada wangapi wanasingizia wanaume zao mimba? Kwani mimi ndo nitakuwa wa kwanza kudanganya? Jibu ni hapana. Baada ya kuwaza hayo, niliamua kuweza kumtafuta Ramsey. Nilimtumia message nikamwambia, baby, I miss you. Ramsey baada ya kuisoma message yangu alinipigia muda huo huo. Nilipokea simu na kisha nikamsikia Ramsey ananiita Mila. Nikaitikia nikamwambia, yes baby, ni mimi. I miss you. Hata mimi nimekumisi sana. Vipi, uko salama? Nikamwambia, no, I'm not okay. Nini kilitokea? Kwa nini haukuwa unapatikana siku zote hizo? Nikamwambia, Ramsey, nilipoteza simu. Pale pale nilianza kujiliza vya uongo na ukweli. Ramsey akaniambia, pole mama. So umeshapata simu nyingine? Nikamwambia, yes, nimeshapata simu na ndio maana nimekutafuta. Sawa, uko wapi sasa hivi? Can we meet? Tunaweza tukaonana? Ramsey aliniambia anataka sana kuweza kuonana. Akaniambia nimekumisi sana Mila, nina mengi sana kuongea nawe, please nielekeze uliko nije kukuchukua. Nikamwambia mimi kwa sasa niko kijijini kwa mama mkubwa wangu. Okay, ni wapi huko? Naweza kuja kukuona. Kwa hiyo nikamtajia sehemu niliko. Ramsey aliniambia kwamba naomba nije kukuchukua na maongezi muhimu sana nawe Mila. Nikamwambia sawa. Hata mimi kuna kitu ninataka kuweza kukuambia Ramsey. Ramsey akaniambia sawa, ni kitu gani hiko? Talk to me. Nikamwambia Ramsey, kipindi kile nimeondoka huko, niliondoka na mimba yako. Hapa nilipo nina mimba yako Ramsey. Naogopa sana siku mama mkubwa akijua sijui itakuwaje. Nahofia nitafukuzwa nyumbani na sijui nitaenda wapi na hii mimba. Nina hofu, naogopa, nakuomba uje Ramsey. Kipindi nimefanya mapenzi na Ramsey, mimba yangu ilikuwa bado changa sana. Kimoyomoyo niliumia kumsingizia mimba isiyo ya kwake, lakini nitafanyaje? Sikuwa na namna. Baada ya kumwambia hivyo Ramsey, nilinyamaza nikawa nasubiria majibu kutoka kwake. Nilibakia natetemeka kwa uoga huku nikijiuliza ni kipi atakachoweza kunijibu. Kwanza mapigo ya moyo yalikuwa yananienda mbio kuliko kawaida. Nilijiuliza, je, atakubali au naye atachukua maamuzi kama ya Mark ya kuomba mimba itolewe? Wakati nimenyamaza nasubiria majibu kutoka kwa Ramsey, kwa mbali nilisikia Ramsey ni kama vile analia. Unajua kwanza mimi mwenyewe kwanza nilishangaa. Ibidi nianze kuita pale, baby, you okay? Akaniambia I'm not okay Mila. Nahitaji kuweza kukuona. Tuongee tukiwa tunaonana. Nikasema sawa, itabidi uje wewe huko kijijini. Ramsey alikubali na akaniambia kesho alfajiri kukipambazuka tu nitaanza safari ya kuja kijijini kwenu. Nikamwambia sawa. Kweli Ramsey alisafiri mpaka kijijini kwetu. Wakati huo mimi nilikuwa nimeshamweleza mama mkubwa kila kitu. Tulimpokea pale Ramsey. Ila alikuwa amebadilika sana. Alikuwa amekuwa ni mweusi sana, alafu amepungua. Yaani alionekana kabisa hayuko sawa. Alifurahi sana kuniona. Aliniambia nimenenepa na nimezidi kupendeza. Hata licha ya kuwa safari yake ilikuwa ni ya ghafla, Ramsey hakuacha kuweza kutubebea zawadi. Alikuja pale na mizigo ya kutosha. Nilimkaribisha ndani, nikampakulia chakula, akala, na baada ya hapo nikamwacha apumzike. Alikuwa ni mnyonge sana. Mama mkubwa aliniambia huyu kijana kuna kitu kinamsumbua. Hebu nenda kuongea naye, anaonekana kabisa, yani anaonekana kabisa yuko sawa. Kwa mimi nilimfuata Ramsey nikamuuliza nini kinakutatiza mpenzi? Mbona umebadilika sana? Ramsey akaniambia sijui hata nianzie wapi kukueleza. Mila, siko sawa. Nahitaji mtu kukaa naye. Nahitaji mtu kuzungumza naye. Na kuhitaji Mila. Naomba uniahidi ya kwamba uko tayari kuondoka na mimi kwenda mjini. Nikasema hakuna shida Ramsey. Kama issue ni kuondoka na wewe, mimi niko tayari. Vipi hali ya mama kwa sasa, anaendeleaje? Hapo Ramsey hakusema kitu, ila alianza kulia kwa uchungu mno. Nilishindwa kuendelea kuongea naye maana nilihisi ni kama vile namuumiza. Alikuwa anaumia sana. Alilia sana, ilibidi nimbembeleze akakaa sawa. Aliniambia kwamba siku inayofuata inabidi niondoke naye Na alidai kwamba hawezi kukaa sana pale kijijini, anahitaji sana niondoke naye. Aliongea na mama mkubwa wangu, akamwambia ananipenda sana. Juu ya ile issue ya mimba, Ramsi alisema yeye hana shida, kama mimba ni ya kwake atalea. Na Ramsi alimuomba mama mkubwa anipe ruhusa niondoke naye kwenda mjini. Alidai kwamba kuna mambo yanamsibu, ila akishakaa sawa atarudi nyumbani kwa ajili ya kunitolea posa, then taratibu zingine zitafanya zifuate. Mama mkubwa alikubali. Kwa mimi nilijiandaa usiku ule, kulipoweza kukucha mimi na Ramsi tuliondoka kijijini kuja mjini. Bado nilikuwa sijajua kinachomsibu Ramsi ni nini jamani. Safari ilikuwa ni ndefu sana. Tulifika nyumbani kwa Ramsi tukiwa tumechoka sana. Alinikaribisha ndani, mashallah, ana maisha kama yale yale ya Mark. Jumba kubwa zuri, lakini ndani palikuwa pachafu sana. Ilibidi mimi kama mtoto wa kike nianze kufanya usafi pale ndani. Nilisafisha pale, Ramsi akawa ananisaidia, tukasafisha kote ndani na nje tukamaliza. Ramsi akaniomba nijiandae tukale, alafu tukirudi ndo tutaongea. Kwa hiyo tukajiandaa pale tukatoka. Ramsi anaishi jiji lile lile analoishi Mark, mitaa tu ndo tofauti. Tulikwenda katika hoteli moja hivi tukaagiza pale chakula tukala, na baada ya hapo tukarudi nyumbani. Tayari ilikuwa imeshafika majira ya saa 5 za usiku. Mimi na Ramsi tulianza pale kuongea. Ramsi aliniambia, Mila, kwanza ninafurahi sana kukutana na wewe. Ulinipa wakati mgumu sana kipindi nilipokuwa nimekukosa hewani. Nilikuwa nawaza huenda na wewe nimekupoteza. Nimepitia mambo mengi sana mazito. Kwanza mama hatupo naye tena duniani. Kifo cha yule mama kilibua upya machungu ya kifo cha mamangu. Tulilia pale, akakosekana hata mtu wa kutunyamazisha. Nilimwambia Rams, mimi na wewe sote tumekuwa ni yatima. Hatuna wazazi sisi. Rams alinikumbatia akaniambia ni kweli Mila. Nikamwambia kiukweli najilaumu kwa kutokuwepo pembeni yako kwa kipindi chote hiko, naomba unisamehe. Ni sawa, naelewa. Naomba tu niahidi kwamba kwa sasa utabaki na mimi milele. Nikamwambia it's okay Rams, it's okay. Amini kwamba itakuwa hivyo. Ramsi akaniambia baada ya kifo cha mama yao kutokea, mdogo wao wa mwisho alipata tatizo kama lile lile lililomuua mama yao. Na aliniambia mdogo wake anaumwa sana. Amepooza kuanzia kiunoni mpaka miguuni, hawezi hata kutembea. Alilia mno Ramsi na aliniambia kwamba Mila, mimi hata sijui ni balaa gani hili linatokea katika familia yangu. Alianza baba akafuata mama, sasa hivi tena ni mdogo wangu. Why sisi? Hapo sasa ilibidi niwe mfariji kwa Ramsi. Jamaa alikuwa na machungu sana. Alikuwa analia mpaka mimi mwenyewe sasa roho ikawa inafanya jina niuma. Kwa nini nimembambikizia mimba isiyokuwa yake? Nilijisikia vibaya kama binadamu, lakini ndio hivyo, nimeshaamua kuwa na moyo mgumu, lazima tu niende nao hivyo hivyo. Baada ya maongezi, Ramsi aliniomba twende tukapumzike. Alinipeleka chumbani kwake, tulibadili nguo, tukavaa nguo za kulalia. Alinikumbatia, tukalala. Alikuwa ananipapasa tumboni, ananiambia tamani mtoto wake awe wa kike ili ampe jina la mama yake. Nilimwambia hata mimi pia natamani iwe hivyo. Kadiri alivyozidi kupapasa na nilu yake nayo pia ikawa inazidi kurefuka. Usiku ule Ramsi alinifanya, nilimpa yote bila hata ya kumbania. Alinisugua vizuri sana, dudu fulani hivi nyeusi tamu asikwambie mtu. Baada ya kudinyana, Ramsi aliniuliza, hivi kwa mfano nikitaka kuweza kukuoa sasa hivi, utakuwa uko tayari? Maskini ya Mungu, Ramsi hakujua kama mimi nilishawahi kuolewa, wala sikumwambia, na bado mimi na Maka hatukuwa tumetalakiana. Kwa hiyo ilibidi nimuombe avumilie kidogo mpaka nijifungue ndio tufanye hiyo mipango ya kuoana. Na niliamini mpaka mimba ije ifikie miezi 9 nitakuwa nimeshapata talaka kutoka kwa Maka. Basi Ramsi alinikubalia na akaniambia kama kuna kitu chochote ninachokifikiria kukifanya, either ni biashara au kama ni kazi, nimwambie nataka nini. Nikamwambia bwana, mimi kuna chuo hivi niliomba nafasi, nilipanga kujiendeleza kimasomo ili niweze kuwa na uhakika wa kupata ajira. Akaniambia hilo ni wazo zuri na alikubali kunisupport. Ramsi akaniambia kwamba kuna account atazifungua benki kwa ajili yangu pamoja na mtoto, na alisema kwamba atakuwa ananiingizia pesa huko kwa ajili ya masomo na nyingine atakuwa anaweka pesa kwa ajili ya mtoto wetu ajaye. Siku iliyofuata mimi na Ramsi tulikwenda bank, tukafungua hizo akaunti mbili, ya kwangu na ya mtoto. Aliweka pesa za kianzio, na baada ya hapo tulipita sokoni kwa ajili ya kufanya mahemezi ili tuanze kuwa tunapika nyumbani. Tulihemea kila kitu, tukarudi nyumbani, tulipanga vitu vyetu kwenye friji, tukamaliza pale. Ramsi akaniambia tupike, tumalize, twende kumuona mgonjwa hospitalini. Mdogo wake Ramsi ni wa kike, kalikuwa ndo kako chuo, maskini ya Mungu. Wakati tunapika, Ramsi alimpigia simu mdogo wake, Akamjulia hali na alimwambia tayari amesharudi na muda sio mrefu atakwenda kumuona hospitalini. Ramsi akamwambia mdogo wake kwamba nakuletea wifi yako umuone, ni mzuri sana kama wewe. Basi mdogo wake alifurahi sana na akamwambia, kaka, nitafurahi sana kumuona wifi yangu. Kama sasa hivi wifi yangu yupo, basi marafiki zangu hawatakuwa wanakusumbua tena kuwa wanakuja kukusaidia. Utakuwa tu unanisaidia wewe kaka pamoja na wifi yangu, si eti kaka? Rams aligeuka akaniangalia mimi, mimi nikamwambia ndio, tutamsaidia mimi na wewe, mwambie tu ndio. Rams alitabasamu akamwambia ndio, wifi yako amekubali. Tutakuangalia sisi mdogo wangu, tutakuwa pamoja na wewe mpaka pale utakaporudi kwenye hali yako. Na hata ukirudi kwenye hali yako ya kawaida bado utaendelea kuwa kama mtoto wetu wa kwanza. Mdogo wake Ramsi alifurahi sana. Mtu na mdogo wake furaha yao jamani. Ilinifanya na mimi furaha yangu pia ni kuwasikia wao wakiwa na furaha. Mdogo wake na Ramsi alimuuliza Ramsi, niwape simu marafiki zangu wakusalimie au watakusalimia ukija? Ramsi akasema kwa vile tunakuja huko hospitalini tutasalimiana huko, kuambie tu watu ngoje. Kwa tulisaidiana pale kupika haraka haraka mimi na Ramsi, na baada ya hapo tukala. Tulipomaliza kula tukajiandaa, tukabeba chakula cha mgonjwa tukatoka kwa ajili ya kuelekea hospitalini. Tulifika hospitalini, tukaegesha gari parking, tukachukua chakula tukaelekea wodini alikokuwa amelazwa mdogo wake na Ramsi. Baada ya kufika pale wodini, unajua nilishangaa kumkuta wifi yangu Billy yuko pale. Yeye mwenyewe kwanza alishangaa kuniona pale. Akaniita, Mila, ni wewe? Ramsi alishangaa. Akauliza, kumbe mnafahamiana? Mimi nikajibu haraka nikamwambia ndio, tuliwahi kusoma pamoja. Hapo Billy alishtushwa na majibu yangu. Kuna kitu alitaka kuropoka nikamkonyeza. Tulisogea pale kwa mgonjwa ambaye ni mdogo wake na Ramsi. Ramsi alimwambia kwamba huyu hapa wifi yako, jina lake ni Mila. Mdogo wake na Ramsi alifurahi sana. Alimwambia kakake, umechagua mwanamke mzuri sana. Mimi niliinama pale kitandani alikokuwa amelala mgonjwa nikamkumbatia, lakini sikuwa na furaha hata kidogo. Furaha yangu yote ilitoweka baada ya kumkuta pale wifi yangu yule, wifi yangu Billy. Nilimpa pole mgonjwa na baada ya hapo akanitambulisha kwa marafiki zake ambao ni Bill na mwingine ambaye ni mmoja jina lake alikuwa anaitwa Julia. Ramsi aliwashukuru Julie na Bill kwa kuendelea kuwa marafiki bora kwa mdogo wake, na aliwaambia kwamba huyu hapa ni mke wangu mtarajiwa, jina lake ni Mila. Mimi niliwapa mkono Julia na huyo Billy. Julia alisalimiana na mimi lakini Billy alikataa. Nilizidi kuogopa Billy anaweza kaniharibia mimi. Wakati tuko pale kuna messages ziliingia kwenye simu yangu. Nikafungua nikakuta messages zinatoka kwa wifi yangu huyu Billy. Alikuwa ameniambia, Mila, kweli leo nimeamini wewe ni malaya sana, na ndio maana ulibeba mimba nje ya ndoa. Kweli Mark alikuwa sahihi kukukataa. Sasa hapo Billy akaniambia kwamba huyu Rams ni mwanaume wangu, nishampenda siku nyingi sana, na ndio maana nikatafuta urafiki na mdogo wake ili niwe karibu naye. Mimi najipendekeza kila siku na kuja kumuona mgonjwa na mfulia mpaka nguo ili mradi tu kaka yake anione, anipende, alafu wewe kirahisi rahisi tu unamchukua. Hey, huko kwa waganga nilikokuwa nazunguka nilikuwa naroga ili nimpate mwanaume mmoja tu ambaye ni Ramsey. Kwa nini sasa unanichukulia mwanaume wangu? Billy hapo huyu wifi yangu alianza kunitumia mavideo. Unajua nilishangaa ni ya nini, kuzifungua nikakuta ni zile video nikiwa kwa mganga. Kumbe bwana wifi yangu huyu Billy alikuwa ananirekodi nikiwa na mganga. Tena video zingine ni za harusi yangu mimi pamoja na Mark. Akaniambia, Mila, mwache Ramsi wangu, la sivyo nitaanika kila kitu hapa. Ninazo mpaka video zako ukiiba pesa chumbani kwa mama. Nitakuharibia kila sehemu nakwambia. Ui, kweli huyu dada ni nyoka. Yeye ndo alinishauri tuibe pesa, kumbe alikuwa ananirekodi. Hata kwa mganga alinipeleka yeye, kumbe bado alikuwa ananirekodi. Wifi yangu Bila aliniambia, najua hata hiyo mimba ulionayo sio ya Ramsey. Kubali tu moja, Mila, uniachie Ramsey wangu, au nikinukisha hapa hapa tukose wote. Nye, wifi yangu huyu Bila aliniambia yeye ndo mwanaume wake wa ndoto zake huyu Ramsey. Akaniambia sasa siwezi kukuachia kirahisi Mila. Ubizo wa simu ulimfanya Ramsey aniulize kwamba unachati na nani muda wote. Ilibidi mimi nizime simu yangu kabla Ramsey hajaweza kuchungulia na kuona kile kilichokuwa kinaendelea. Nilimwomba wifi yangu Billy asiongee chochote. Nilimwambia tutupange siku tuonane tuweze kuongea vizuri tuelewane. Akaniambia sawa. Muda wa kuona ugonjwa uliisha, mimi na Ramsey tukaondoka kuelekea nyumbani. Nilikuwa na mawazo sana kiasi kwamba hata Ramsey mwenyewe aligundua kwamba kuna kitu hakiko sawa. Alijaribu kuniuliza kinachonikwaza, lakini sikukisema kusema ule kweli. Tulifika nyumbani tayari ilikuwa ni majira ya jioni. Ramsey alinifanyia pale massage miguu yangu, akaniwekea pale movie nzuri kwa ajili ya kuwatch. Kidogo mawazo yalipotea, kidogo sio sana.
Aliniambia kama ni kazi za pale ndani ndio zinazonipa mawazo nisijali, maana yuko kwenye harakati za kutafuta msaidizi. Nikamwambia sawa, hakuna shida. Kwa maisha yaliendelea. Asubuhi Ramsey alikuwa anaenda kazini anarudi jioni. Alikuwa ni mwanaume ambaye kabla hajatoka asubuhi anahakikisha amenisaidia usafi, na jioni akirudi hawezi kuja mikono mitupu. Anajua sana kumkia mwanamke. Shopping za hapa na pale zilikuwa zikatiki kwangu. Kila jioni akishatoka kazini ananichukua tunaenda zetu mazoezini. Ule mwili nilio mjua nao Rams ulianza kurudi, kifua fulani hivi cha gym, six pack za kutosha tumboni. Hata kile kirangi chake cha chocolate kilianza kukaa mahala pake. Kifupi ni kwamba Rams alianza kurudisha ule muonekano wake wa mwanzo. Wifi yangu Billy alizidi kuchanganyikiwa. Unajua kila akimwona Rams vile anatamani hata aje kunivamia nitoe kule ndani kwa lazima. Wakati huo nilikuwa nimemwomba wifi yangu Billy anivumilie niandae makao yangu sehemu nyingine ndo niondoke pale ndani kwa Rams. Sikuwa nataka kuondoka, ila pia sikutaka kudhalilishwa jamani. Rams amepitia magumu mengi, wala sikuwa tayari na mimi niwe miongoni mwa vitu vitakavyoweza kumuumiza moyo. Nilimuomba wifi yangu Billy asimwambie Rams chochote kile. Wifi yangu Billy aliniambia mwezi ukiisha bila mimi kuondoka hataweza kunivumilia tena. Na kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nilizidi kunogewa na raha za ile nyumba jamani. Nikasahau habari kabisa za kutoka. Mdogo wake na Rams aliweza kuruhusiwa kutoka hospitalini, akaja kugulia pale kwa kaka yake. Mara nyingi rafiki zake walikuwa wanakuja sana kumtembelea. Siku moja alikuja Billy na Julia kwa ajili ya kuweza kumtembelea Lilian. Lilian ndo mdogo wake na Rams, tulimzoea kumuita Lia. Siku hiyo Billy hakunisemesha kitu wala kunionyesha kitisho chochote. Walikula wakanywa, jioni ilipofika waliondoka. Baada ya Billy kuondoka, mimi na Rams tulielekea mazoezini. Usiku tuliporudi nyumbani, Lia aliniita chumbani kwake. Nilienda kumsikiliza Lia, akaniambia, wifi, kuna picha yako nimeiokota hapa chumbani kwangu. He, mimi nikashtuka, nikajua labda tayari wifi yangu yule Billy atakuwa ameshafanya yake. Nikamuuliza ni picha gani hiyo Lia? Lia aliinua mto wake akanitolea ile picha. Ni picha iliyopigwa wakati mimi na Mark tukiwa tunafunga ndoa. Lia aliniangalia kwa hasira sana na kisha akafuta machozi. Akaniuliza, kwa hiyo uko kwenye maisha kakaangu kwa lengo gani labda? Kumbe ni mke wa mtu hivi eh? Kwa nini unamdanganya kakaangu Ramsey? Kisha nuka. Nikamwambia Lia, ni kweli mimi niliwahi kuolewa. Lakini sasa wakati najaribu kumueleza Lia kuhusiana na ndoa yangu iliyokuwa imepita, ghafla Rams aliingia mule chumbani kwa Lia. Alishangaa kumuona mdogo wake analia, akaniangalia na mimi ni kama vile kuna kitu kinaendelea. Aliniangalia mkononi nilikuwa nimeshika picha. Ramsey akauliza nini kinaendelea? Mimi hapo nilikaa kimya. Ile picha nikaificha kwa nyuma ya mgongo wangu. Ramsey aliniomba nimpatie ile picha, nikakataa. Ramsey alianza kunilazimisha kuichukua ile picha, mimi nikaichana chana vipande vipande. Ramsey alinama kaokota vile vipande vya ile picha akaanza pale kuviunganisha. Viliunganika jamani, ikatokea sura yangu na ya Mark. Mark hakuonekana vizuri, ila tukio zima liliwekwa pale, yani likaonekana. Ramsey akaniuliza, huyu ni wewe? Mimi nilikimbia kule chumbani kwa Lia. Nikaona humu ndani hapakaliki tena, bora tu niondoke zangu. Nilitaka kutoroka mbali na maisha ya Ramsey. Kabla sijatoka nje, Ramsey alinidaka, akafunga mlango na komeo, akaninyanyua juu juu mpaka chumbani kwetu. Akanifungia kule chumbani, kisha akatoa vile vipande vipande vya picha, akaniuliza, Mila, huyu mwanamke hapo kwenye picha ni nani? Ina maana kwamba wewe ni mke wa mtu, kwa nini hukuniambia? Mila, naongea na wewe, nijibu tafadhali. Nijibu ninachokuuliza, huyu mwanamke hapa ni nani? Na huyu mwanaume hapa ni nani? Msikilizaji, mimi hapo sikujibu kitu, nilikaa kimya. Ramsey akaniambia, nitakuumiza. Usicheze na moyo wangu Mila. Hapo alinitikisa mpaka nilihisi ubongo kichwani ulikuwa unamwagika. Nilianza kulia, maana kipigo kile nakiona kwa mbali. Wakati Ramsey ananihoji, ilikuwaje? Kilitokea nini? Kwa nini hukuniambia? Hapo simu yake iliita mfukoni. Akaiangalia ni namba ngeni, akaipokea, akaweka loudspeaker. Akasema halo. Sauti ya kike ikasikika ikisema halo. Samahani, mimi naitwa Billy, ni rafiki yake Nalia. Ndio, nikusaidie nini? Billy akamwambia kuna kitu nimekutumia WhatsApp, naomba ukiangalie. Ramsey akamwambia okay. Akakata ile simu. Akaingia WhatsApp. Mimi hapo natetemeka mpaka kucha. Ramsey alikuta video kadhaa ametumiwa na Billy. Maushahidi ya ndoa kama yote, mavideo kwa mganga yote, nikiwa napakwa dawa, kuchanjwa madawa. He, Kwanza mpaka Ramsey mwenyewe alishangaa. Alianza kuvuta kumbukumbu siku ile tulioenda hospitali. Baada ya mimi kumuona Bill pale hospitalini nilikuwa nimepoteza furaha. Kwa hiyo hapo akaunganisha dot, kumbe sababu ndio ilikuwa ndo hii. Mnajua Ramsey hakunisemesha tena. Aliondoka na sikujua hata naenda wapi. Billy alimwambia Ramsey mimba nilionayo ndio ilinifanya nifukuzwe na Maki kwa sababu mimba ni ya mganga. Hey, yani ni bora hata angeongea mengi, ila kunisingizia eti nililala na mganga nikabeba na mimba. Hii iliniumiza sana. Mimi huwa sio mtu wa majibizano. Yaani ukinikosea ukinikwaza, mimi huwa nalia na nyamaza, nafuta machozi na songa mbele. Sikuuliza chochote msikilizaji. Sikuuliza chochote. Baada ya Bill kufanya hivyo, wala mimi sikumuuliza chochote, sikumpigia wala kumtumia message ya kumlalamikia, nilikaa tu kimya. Usiku mzima Ramsey hakurudi nyumbani. Alikuja asubuhi majira saa 2, hakunisemesha, aliingia bafuni, akaoga, akajiandaa, akasepa kwenda kazini. Wakati huo tayari mfanyakazi ashaletwa, mtu wa usafi yupo na mlinzi wa getini yupo. Ilipita kama mwezi mzima pale ndani. Ramsey hanisemeshi wala haniulizi kitu. Vitu vingine alikuwa anatimiza kama kawaida. Aliacha kulala na mimi. Hakuhama chumba, ila alileta tu godoro akawa analitandika chini pale pale chumbani analala. Nakumbuka hata benki alikuwaga ananiingiziaga pesa tarehe za katikati na mwisho wa mwezi. Hata huo mwezi aliokuwa ametumia vitu vyangu, mavideo yangu na yule wifi yangu Bill, bado Ramsey aliweza kuniingizia pesa benki. Nilikuwa naona message za miamala kwenye simu yangu. Nililia. Hasa mimi nitafanya nini? Kila nikijaribu kumwomba tuongee, Ramsey hasemi kitu chochote. Tarehe zangu za kuanza chuo zilifika. Nilitazama kwenye akaunti yangu na ya mtoto, kulikuwa kuna pesa kiasi cha kunitosha mimi kuanza maisha yangu mapya. Nilipanga niondoke tu pale kwa Ramsey nikajitegemee, nianze maisha yangu mapya peke yangu. Kwa nilianza kutafuta nyumba sehemu nyingine ya mbali kidogo na pale anapoishi Ramsey pamoja na Mark. Sikutaka kuwa nao karibu. Nilipata nyumba ya vyumba viwili nzuri kusema ule kweli. Nilikwenda nikafanya usafi, tumbo langu lilishaanza kutunatuna kiasi fulani. Nilimaliza pale kufanya usafi, nikauliza sehemu wanayouza furniture nzuri, nikaenda nikanunua vitu pale, masofa nini, kitanda, godoro, nikanunua kila kitu cha ndani. Nikatumia siku kama 5 nzima kuipangilia nyumba yangu. Nilitaka muonekano fulani hivi mzuri. Baada ya nyumba yangu kukamilika, nilihamisha pale nguo zangu kutoka kwa Ramsey, kila kitu changu nikakipeleka huko. Baada ya kumaliza nikarudi kwa Ramsey kwa ajili ya kumwaga. Nisingeweza kutoka kimya kimya bila kumwaga. Bila Ramsey nahisi ningerudi kijijini, maana pesa niliyoitumia kwa kila kitu ni pesa yake. Jamaa ana moyo tofauti sana. Nilisubiria mpaka usiku saa 2 hivi nikiwa niko chumbani kwetu dirishani saa 2 usiku niliona geti linafunguliwa, akaingia Ramsey na gari yake. Alishuka kwenye gari akawaambia washushe mizigo alikuwa amekuja nayo. Wakati anatelemka kwenye gari, mkononi mwake alikuwa ameshikilia kitu kama maua. Haya maua itakuwa anampelekea mdogo wake ama ni vipi? Ramsey alikuja mpaka kule chumbani akiwa na yale maua. Aliweka mezani na kisha akatoka bila kunisemesha. Alikwenda chumbani kwa mdogo wake kumjulia hali. Mimi nikasogea ilipokuwa ile maua, nikaichukua nikaangalia pembeni, kulikuwa kuna kadi nikaisoma, iliandikwa "This is for you Mila. Anytime ukihitaji kwenda clinic tell me, nitakupeleka." Da, nyie. Yaani muda wote nikihitaji kwenda clinic nimwambie atanipeleka. Sasa sawa, mbona hataki kuongea lile kuhusu zile video, yale mapicha manini alotumiwa yale? Mbona hataki kuzungumza kuhusu lile? Hili jambo liliniumiza sana kichwa. Eti msikilizaji, labda nikuulize wewe kabla tujaelekea kwenye sehemu inayofuata. Unahisi ni kwa nini Ramsey ameamua kuwa kimya, hataki kulizungumzia lile tukio? Hataki kuzungumzia kuhusu mimba. Na ili hali mimi nilimwambia mimba ni ya kwake. Hebu niambie msikilizaji. Mimi nakusihi tukutane sehemu ya 4 kupata kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Mimi naitwa Ankojay Mzigo, umetayarishwa na kuandaliwa na Baby Love. Asante na kwaheri.